Ga Power TV. Burudika nasi.
Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV Online, kama unavyoona ni mimi mtangazaji wako Siriboy Mnyamwe Soma Justin. Nipo hapa na moja kati ya vijana au kijana kutokea hapa Georgia, lakini atajitambulisha yeye ni nani na yupo hapa kwa sababu gani, au sio? Nimeamua kumtafuta ili tujue mambo mengi kuhusiana na yeye. Kaka, inakuwaje?
Ah, fresh fresh.
Habari yako?
Ah, salama.
Sijui unaitwa nani?
Oh, kwa majina naitwa Papa Kalebo.
Unaitwa Papa Kalebo.
Ya Kalebo kwa ufupi. Ehe.
Kwa nini Kalebo mzee wangu?
Ah, jina maarufu hilo kaka.
Jina maarufu aisee.
Yeah.
Au sio ndugu yangu?
Ndio.
Vipi kwanza tuongelee kwanza kuhusiana na kazi zako. Hivi Kalebo kama Kalebo uwaga unajihusisha sana na kazi gani?
Ah, mimi bado nasoma.
Wewe bado unasoma.
Yeah, bado mtoto wa mama nasoma.
Wewe bado mtoto wa mama.
Mhm.
Hivi una miaka mingapi?
Mimi niko na 17.
17.
Yeah.
Bado kumbe mtoto wa mama mwanangu, au sio?
Ndio.
Na vipi wewe tofauti kwanza na shule, kuna issue zingine ambazo waga unafanya mambo labda mambo ya kwaya, mambo ya nini, mambo ya kanisa yale au vipi?
Yeah, mimi mtu wa kwaya yani. Mtu wa kwaya.
Toa kwanza hiyo nani?
Jua nasumbua.
Jua au sijali kusujua ndugu yangu.
Yeah. Yeah, mimi mtu wa kwaya.
Mtu wa kwaya au sio?
Ehe. Ndio.
Tofauti na kwaya waga usukumi boli ama vipi?
Anacheza mpira.
Unacheza mpira.
Yeah.
Unacheza na mangapi?
Nacheza pale namba 3, namba 2 napiga pale.
Au sio mwanangu?
Ndio.
Yeah, so hebu tuongelee kwanza kuhusiana na tetesi ambazo zili trendi hizo wiki iliyopita kuhusiana na jina la Kalebo. Nafikiri ulikutana nayo tetesi.
Yeah, najua hiyo.
So baada ya wewe kukutana na ile tetesi, wewe kama wewe kwanza ulichukuliaje kile kitu? Maana ulikuta kwamba umetrend ghafla, ukupata taarifa Kalebo alitrend sana mtandaoni. So hicho kitu kwanza ulikichukuliaje wewe kama wewe?
Ah, mimi kama mimi sasa tu nichukua, unajua mtu akijiweka. So ule jamaa ule alilia. Akalia kwa sababu ya nani ya demu wake na nini, eti kama mimi nilikula demu wake fulani. Lakini unajua mimi niko mwanaume na kwa mwanaume mwenzangu. So yeye rafiki yangu wa kweli kabisa, mimi naye kuachana nini kitanda. Unasikia eh. Lakini unajua mwanamke yeye anataka state akaacha demu wake eti mimi nikae naye. So unajua niko na tamaa, niko mtu na mimi mbona na tamaa. Sasa ningefanyaje?
Uko na tamaa.
Yeah, ningefanyaje?
Subiri kwanza tuanzie kwanza hapo. Ibi Side kama Side ni nani yako kwanza?
Rafiki yangu.
Ni rafiki yako kipenzi kama alivyoongea ama vipi?
Yeah, hiyo ni kweli.
Kuanzia mwaka gani mlikuwa marafiki washikaji?
Sema kwanza tu utotoni kwa sababu tutoka nani version mwangu nani VN kule.
Nyote mnatoka village moja.
Yeah.
Na ilikuwaje kwanza wewe kama shemeji kuja kutoka na mpenzi wa rafiki yako ilikuwaje kwanza? Hebu toke kwanza wazi.
Ah, yeye jamaa anaenda state akampigia simu eti jamaa mimi niko nani shemeji yako uishi naye kwanza nini uchunge chunge shemeji, wajua ku hapa Georgia kuko mambaka bako tamani tamani sana wanawake wa watu. So mimi nikamhifadhi sasa kidogo tu, lakini nilikuwa tamaa kwamba nilikuwa tamaa.
Yeah.
Yeah, nikapitiwa.
Kwa wewe ulitamani kutoka na mpenzi wa rafiki yako kwa sababu tamaa zako ama vipi? Na au kuona kama vile kile kitu ambacho kinaweza kukusumbua ama rafiki yako akijua hilo issue itakuwaje wewe kama kwa upande wako?
Sio tamaa. Unasikia mimi sio kutoka naye hapana. Maana ni tamaa. Kutoka naye ni kutoka naye tu kudate naye na nini, lakini mimi sikudate naye, ni tamaa tu. Yaani nilipitiwa.
Ina maana ukutoka naye. Ina maana mkudate, ina maana tu mlitoka hivyo au si?
Ya ile tamaa yani.
Kwa hiyo rafiki yako sasa hivi alisema kwamba akikutana na wewe uwaga anaweza kufanya kitu kibaya vipi? Hiyo issue ulionaje mtandaoni?
Ya tuseme hiyo ni kweli kwa sababu tangia ile siku alioji hadi hivi sionana naye yani.
Unaona naye. Na vipi labda unahisi kwamba inaweza tokea je kufanya kitu kibaya kuhusiana na hizo issue kutokana na mpenzi wake? Ina maana ulinyang'anya demu
Sikudanganya ile tamaa, sikudanganya devu, unasikia. So ni demu wangu hapana, ila ni tamaa, sio tu ile tamaa.
ile tamaa ya wanaume.
Ya unajua, ya unajua ni mwanaume, so wanaume anakaa tamaa man.
Sasa rafiki yako unaweza mwambia kitu gani kuhusiana na yeye kulia mtandaoni? Kwa sababu ya mwanamke
Ah, kwanza hiyo kulia wanangu. Ah, nasema yani kwenye vikao vya wanaume hakuwa anauruzia kitu kiufupi yani.
alikuwa ahudhurii.
Yeah, kiufupi kwa sababu mtu kutoa chozi kwa sababu ya mwanamke hapa Georgia kuwa anakiwa mingi sana.
Kwa hiyo yeah.
Iwai tu atoe chozi kwa mwanamke mmoja tu, afu kwa siku moja. Shida ni hadi aliye vile.
Wewe kama ulimdharau ama vipi?
Ah, kazi ni dharau kazi.
Ah, kazi.
Yeah.
Ina maana kwamba kazi.
Ah, kazi. Lakini sasa hivi sasa akiwa ile nani yangu interview. Papa anaongea hapa. Ukaze mwanangu ukaze.
Bwana Yesu, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, kama unavyoona tupo hapa na moja kati ya vijana aliye trend sana mtandaoni, Kalebo mwenyewe ndio huyo hapa, mwamba aliyechukua demu wa rafiki yake, na anasema kwamba Side Pro kaza au kazi au ingie kwenye vikao ya wanaume mwanangu, au sio? Si ndio ulivyosema mwanangu?
Ndio hivyo mwanangu.
Kwa hiyo message ambayo umenitumia akaze, tofauti na kukaza,
Yeah, akaze. Yeah, ano amaki kuna wanaume, right? Ahesabiki yani.
ina maana yeye ni mwanamke.
Yeah, kiufupi.
Yes, ndugu mtazamaji, kama unavyosikia Kalebo ametukana rafiki yake, yeye ni mwanamke. Okay, tukiachana hivyo, hivi unahisi kwamba ule mwanamke bado wewe utaendelea kuwa naye ama na wewe tu ulipita ile siku moja mwanangu?
Ilikuwa tu ni one day tu, only one day na basi na mimi naye tukaachana hapo hapo.
Katana.
Yeah.
Kwa hiyo ulionyesha yani ulionyesha kwamba wewe ni mwanaume na nusu.
Yeah, so naruhusu nakaza.
Unakaza.
Yeah, nakaza juu chini hadi niko gari.
I say. Kwa hiyo unasimama kama mwanaume.
Yeah, na imana hii ni bwana. Yeah.
Yeah, kwa hiyo vipi unaweza waambiaje sasa mashabiki zetu wanaotazama Ga Power TV kupitia
Ah,
kitu ambacho kilitrend mtandaoni?
yeah, unajua, yeah, aliyosema Side ni kweli. Yeah, na mimi sipingi na ipingiki. Yeah, imetokea hiyo, mimi sihesabii. Unasikia? Mimi ni vitu vya mbele tu siku hizi. Yeah.
Kwa hiyo sasa wewe haujali urafiki wenu umevunjika ama vipi?
Sio ndugu, ni rafiki.
Kwa hiyo hujali.
Sijali yani.
Hujali utapata rafiki mwingine.
Yeah.
Ah, I say kwa nini lakini?
Yeah, si ishatokea. Mimi sijali. Asa sijali yani.
Naye. Kwa hiyo wewe hivi sasa hivi rafiki yako ni nani?
Ah, rafiki yangu. Rafiki yangu ni nani? Chuse.
Chuse.
Yeah.
Ndio rafiki yako sasa hivi.
Chuse.
Kwa hiyo Side sio rafiki yako tena.
Yeah, sio rafiki yangu.
Ni shoga ama vipi?
Shoga ule akazi.
Akazi.
Yeah, kazi.
Okay, anyway, subiri kwanza tuongelee kuhusiana na huyo rafiki yako mwingine. Unahisi kwamba huwezi kuja kumfanyia vitu kama na hivyo uliomfanyia Side ama vipi?
Ah, akijileta napita.
Ina maana wewe huwagi hujali.
Sijali.
Unapitaga.
Yeye ni hapa. Ni huku.
Kalebo.
Yeah.
Ina maana hapa Marekani hakuna kijana kama wewe Kalebo.
Ehe, mwingine nani?
Kijana anayejiamini.
Mwingine nani?
I say.
Yeah.
Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, kama unavyoona kijana tumeamua kumtafuta Kalebo, amefunguka moyoni na kusema kwamba yeye ndo mwanaume na nusu hapa Georgia. Amemdharau mwenzake Side Boy, Side Pro kama Side Maunyama, au sio mwanangu? So kama unavyosikia, sijui Instagram unapatikana kwa jina gani?
Kalebo.
Kalebo.
Yeah.
Watu wazidi kufuatilia, au sio mwanangu?
Ndio.
Pia kitu gani?
Yeah, mimi nawapenda sana na wazidi kufuatilia channel hii inaitwa Ga Power TV. Yeah.
Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV, kama unavyosikia nilikuwa napiga mastori na moja kati ya vijana aliye trend sana mtandaoni. Kalebo mwenyewe ndio huyo hapa mwenyewe, au sio? Ni mwamba OG. Bana, ni mimi mtangazaji wako Side Boy Mnyamo wa Majasi. Nyuma kamera ndipo mwanangu Junior all the way from Atlanta, au sio? See you next time. Ciao ciao.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.